Simba anaendelea kutoa darasa ambalo ukichagua kuwa na roho mbaya huwezi kulielewa. Namna ya kucheza international games Simba wanazidi kulitoa hilo darasa. Imekuwa ni timu ambayo inafanya vizuri sana inapokuja kwenye swala la kimataifa bila kujali wako kwenye msimu gani katika performance ya domestic league. Lakini inapokuja kwenye swala la international league, Simba wamekuwa wanajua namna gani ya kucheza, wanaenda na approach sahihi, wanajua kuchagua wachezaji sahihi, lakini wanajua kutafsiri nyakati, kwenye nyakati ipi tunahitaji nini. Ukiangalia leo walikuwa wanahitaji kuwa aggressive, nilizungumza hapa kipindi cha kwanza. Walivyorudi kipindi cha pili wameweza kuonekana kwamba wanayataka matokeo na wanataka uongozi wa kundi, kitu ambacho kwa mtu mwingine au timu nyingine ambayo ingekuwa imesha qualify bado ingeridhika na nafasi ya pili, lakini bado asingeruhusu kuriski kama ambavyo Simba walikuwa na riski katika kuitafuta nafasi ya kwanza kwenye kundi. So leo walichokifanya Simba, ukiachana na kushika nafasi ya kwanza, nadhani wameendelea kutoa darasa ambalo linahitaji kulitazama kwa jicho la tatu, jicho chanya, ili uokote baadhi ya vitu ambavyo Simba wamekuwa wanavitoa kwenye level international viweze kusaidia kujenga, kwa sababu tumekuwa tunawakilishwa na timu nne kimataifa, lakini timu ambayo imekuwa ina rekodi bora au mwendelezo bora nadhani ni timu ya Simba akifuatiwa na Yanga. Kwa nini nasema Simba akifuatiwa na Yanga? Yaani Simba kwenye nchi yetu anakuwa pale top, alafu Yanga anafuatia. Sasa hizi nafasi tatu tunatamani wanaoshiriki wawe wanacha kujifunza kutoka kwa Simba kwenye kile anachokifanya. Superb game, amecheza vizuri. Makosa alikuwa mengi sana, lakini walau wamejaribu kuyaconvert yale machache ambayo anayaweza kuifaidisha timu.
Okay.
88.5 Shamba FM.